Asante, asante DJ. Watu wa Nyamira hamjambo? Buyore. Hey. Hey, muko salama? Si mmesikia maneno kutoka naibu wa rais? Na najua mmekaa hapa mmechoka, kwa hivyo mimi sitakuwa na maneno mingi, si ndio? Si leo tumekuja mambo ya bottom, ati mambo ya bottom, si ndio tuliwaahidi wakati wa campaign? Tukasema tuje tuinue mama mboga, wachuuzi wale wadogo wadogo, na pia vijana wetu wa bodaboda. Kweli si kweli? Na mambo mengi naibu wa rais ametuambia, kwa hivyo sitarudia. Lakini ni vizuri naibu wa rais tukupongeze. Tupongeze huyu naibu wa rais ama tusimpongeze? Si ametembea Nyamira? Yule alikuwa mbele yake, mulimuona Nyamira? Mulimuona Kisii? Huyu profesa, sababu sio mkabila, sababu sio mtu wa chuki, sio mtu wa uchochezi, ametembea Nyamira na Kisii kwa ile miezi amekuwa naibu wa rais. Hiyo miezi kidogo amekuwa naibu wa rais, hata hajamaliza mwaka moja, ametembea Kisii, ametembea Nyamira. Hii ni safari yake ya 5 akiwa ametembea kaunti ya Kisii na ya Nyamira. Yule alikuwa mbele yake miaka miwili na nusu hakukanyanga Nyamira hata siku moja, ama mlimuona? Wakati alitembea Kisii, alikuja kutukana wananchi wa Kisii, kuwaambia ati nyinyi hamna shares kwa serikali. Nimekuja leo nimewaambie wa jamii ya Wakisii, wa kaunti ya Kisii na kaunti ya Nyamira na mahali popote waliko Kenya, ni Wakenya kama Wakenya wengine. Wale unasikia wakianza siasa ya uchochezi na ubaguzi. Ukienda sehemu moja ya Kenya, unaambia Wakenya wa hiyo sehemu hawa ni makuzo, ati hawa sijui ni cousins wetu. Nimekuja Kisii niwaambie nyinyi ni ndugu na dada wetu na Wakenya wale wengine. Kweli si kweli? Ili tusikubali zile siasa tunaletewa za uchochezi, za chuki, za migawanyiko ya ukabila. Wakiona tumetembea Kisii, wanakuja kuambia watu wa Kisii, oh, hawa hafai kutembea hapa, warudi kwao. Si Wakisii wamejaa Kenya mzima? Si hata sisi wenyewe tumejaa Kenya mzima? Na hiyo ndio nchi tunataka tuunde. Tutembee namna hiyo? Tutembee hivyo? Wakisikia ati tunakuja empowerment, wanasema tumekuja kuwahonga. Nyinyi empowerment ni hongo? Wakija kuambia ni hongo, muwaulize, wacheni na yale wenzenyu wanafanya. Tuambieni yenyu, mpango wenyu wa kazi ni gani? Sababu sisi tunafuata mpango wetu wa kazi wa bottom up economic transformation agenda. Wale wengine pia wasikuje kuuliza kwa nini Mogaka huyu mbunge wenyu ametuleta hapa. Watuambie mpango yao ni si ndio? Mogaka amefanya vibaya kutuleta hapa? Na Irene Nyakerario ni mtoto wenyu, amefanya vibaya kutualika hapa? Na mama Jerusha si ni wenyu? Tutembee na wao, tusitembee na wao? Tutembee na wao? Mumewapea ruhusa tutembee na wao? Na huyu Profesa Kindiki na Rais William Ruto, ati mumesema kufanya hivi ni kusema nini? Ati mnasema ni? Ati hii ni nini? Mumesema tutam hapa Nyamira ya William Ruto na huyu Kindiki na huyu Mogaka na huyu Nyakerario. Tuendelee tusiendelee? Bas, mimi nimekuja mambo ya empowerment ili wale wanasikia uchungu ati tumechanga pesa kusaidia mama mboga, leo sijui watalala wapi. Tutoe tusitoe? Nitoe? Nitoke Kiambu nikuje kuleta hapa? Na siku ya Kiambu na nyinyi mtakuja kutuletea ili tupendane, tujenge Kenya moja. La mwisho, ili nitoe pesa yangu niende. Najua jamii ya watu wa Kisii ni wasomi, kweli si kweli? Na najua mambo yalikuwa yanasemwa mengi ya budget, Nataka niwaambie siku ya jana mumeona waziri wetu expert John Mbadi akisoma budget. Mlimuona? Elimu ndio imepewa kipao mbele, almost 25% of our national budget inaenda kwa elimu. Ile mitihani wale wachochezi walikuwa nasema haina pesa, tumeiwekea bilioni 6 to ensure that every child in Kenya will sit for the examinations without being asked for money. The government of Kenya will pay for exams. Kweli si kweli? Si tuendelee watoto wasome? Kesho wakuwe marais, wakuwe madeputy president. Nimekuja na pesa kidogo tu. Nitoe yangu kidogo. Hiyo kidogo. Mingi. Kama 5,000. 100,000, 200, nimewapea nusu milioni, half a million shillings. Na sababu ya masaa nataka, si mlijua tulikuwa na shida ya ukabila? Si mnajua iko kiongozi